Ebane, subscribe na kucomment. Hii ni Africa Magic. Africa Magic leo hii nakuletea kipengele kimoja kikubwa. Tshisekedi muda wote kusubiriwa kutangazwa. Africa Magic imetimba na Tshisekedi kusubiriwa kutangazwa, na hii hana mpinzani. Ina maana ameshafanya makubwa na tayari yeye ndiye rais wa DRC. Upinzani umezidi kulalama, tunazoea upinzani wa Afrika. Muda wote unapokuwa unapambana na mtu mwenye kwenye madaraka, utakapokijua kwamba Tshisekedi hajaua mpaka sasa katika utawala wake, bali amezidi kuwafunga na amezidi kuwapokonya wengine na kuwadhibiti nafasi ya wao kujitawala ndani ya DRC. Nakumbuka kwamba DRC ni nchi ambayo imechezewa sana tena sana. Ebane, usisahau kusubscribe na kucomment. Katika takwimu mbalimbali za uchaguzi mpaka sasa Tshisekedi ndiye anaongoza, wa pili ni Katumbi Chapwe. Ebane, Africa Magic ikaamua kutimba na kukuambia kwamba mgombea kamilifu kwa sasa na ambaye anatazamiwa kuwa rais muda wote ni yule yule wa chama tawala ambaye ni nani? Ni Tshilombo ambaye wanamuita kwa sasa hivi Fatshi Bientôt. Kama kawaida, huyu ndiye mgombea anatazamiwa muda wote kuwa kiongozi wa nchi ya DRC. Hii imeleta upinzani mkubwa na inazidi kuleta mvutano mkubwa. Wapinzani wanadai kwamba kesho Jumapili ni lazima watatimba na mapya, lazima wapambanie haki yao. Je, nchi haiwezi ikawa ya wafanyabiashara? Ebane, usisahau kusubscribe na kucomment. Hii ni channel yako ya Africa Magic.